أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بعث محمدا صلى الله عليه وآله وسلم بالهدى ودين الحق ليقوم في الناس بالهداية ولينقذهم من الغواية، وقد بصرهم من العماية وهداهم إلى الدين القويم ودعاهم إلى الطريق المستقيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammad وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad، ولعنة الله دائم على أعدائهم ومنكر فضائلهم ومناقبهم من الآن إلى قيام يوم الدين. السلام عليك يا بنت رسول الله، السلام عليك يا زوجة وصي رسول الله وخير الخلق بعد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Ndugu zangu katika imani, uhayikum bitahiyati lislam almubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu, bado tupo katika maudhui yetu kuhusiana na fadaki ya Sayyidatu Fatima salamullahi alaiha, na tunaendelea na ufafanuzi kuhusiana na hotuba ya kihistoria ya Sayyidatu Fatima salamullahi alaiha inayohusiana na maudhui hii ya Fadak, hotuba ambayo aliitoa katika msikiti wa baba yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ifuatayo ni sehemu ya 18 katika maudhui yetu. Katika sehemu iliyopita ya 17 tulifikia katika kipengele ambacho Sayyidatu Fatima salamullahi alaiha anaeleza malengo ya kutuma kwa baba yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa umma huu, aliposema salamullahi alaiha, ibtaathahu Allahu itimaman liamrihi, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na akampa kazi ya utume, akampa risala kuifikisha kwa waja wake, itimaman liamrihi, kwa ajili ya kutimiza amri yake, kwa ajili ya kutimiza irada yake, kwa ajili ya kutimiza utashi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa azimatan ala imdha'i hukmihi, na kwa ajili ya kutimiza hukumu yake, hukumu ambayo aliamuru Allah Subhanahu wa Ta'ala itekelezwe, wa infadhan limaqadiri rahmati, na ili kutimiza au kutekeleza makadirio ya rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ufupi, hiyo ilikuwa ni sehemu ya yale tuliyoyazungumzia katika sehemu iliyotangulia. Hivyo katika sehemu hii tutaendelea na kuzitizama sentensi zinazofuatia katika hotuba hiyo ya Sayyidatu Fatima salamullahi alaiha, ambapo anaeleza salamullahi alaiha ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pindi alipomtuma Mwenyezi Mungu mtukufu, basi aliukuta umma ukiwa katika hali ya kugawanyika na kutofautiana, au kwa ibara nyingine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipotumwa, basi aliuona umma ukiwa katika hali ya kugawanyika na kutofautiana, hawa Wakiwa wamekaa na kukusanyika katika ibada ya kuabudia masanamu, na hawa wakiwa wamekaa na kukusanyika katika ibada ya kuabudia moto, moto waliowasha kwa mikono yao na masanamu walioyachonga kwa mikono yao. Namna hii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatumwa na kuukuta umma ukiwa umezama katika giza la upotovu. Anasema salamullahi alaiha, faraa al-umama firaqan fi adiyaniha, pindi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipotumwa, basi raa al-umama, aliukuta umma au aliuona umma ukiwa umetofautiana fi adiyaniha, ukiwa umetofautiana katika dini tofauti tofauti. Kisha anasema ukafan ala niraniha, ya kwamba baadhi yao wakiwa wamekaa na wamejikusanya katika ibada ya kuabudia moto, moto waliowasha kwa mikono yao. Na wengine anasema salamullahi alaiha abidatan liauthaniha, ya kwamba na wengine katika hao wakiwa wanaabudu au wakiabudia masanamu, masanamu walioyachonga kwa mikono yao, munkiratan lillah maa irfaniha, huku wakimkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa maumbile yao yakiwa ni yenye kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, maumbile ya mwanadamu yakimtambua Mwenyezi Mungu mtukufu kwamba kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo, lakini wakawa wakiabudu masanamu na wakiabudia moto, na maumbile yao yanakataa na kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema salamullahi alaiha, fa anara Allahu bi abi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama dhulamaha, ya kwamba wakiwa katika hali hiyo ya upotevu na kuzama katika giza la upotovu, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowatumia nuru kupitia baba yangu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili awaondoe katika upotovu huo na kuwatoa katika giza hilo, na hatimaye kuwaweka katika nuru na kuwaweka katika mwangaza. Na hivyo ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapowatoa waja wake, anapowatoa wanadamu katika giza na kuwaweka katika mwanga, katika nuru, ambapo hufanya hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mitume wake na manabii, amani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe juu yao, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ibrahim aya ya 5, Bismillahir Rahmanir Rahim, walaqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumak minadh-dhulumati ila an-nur wa dhakkirhum biayamillah inna fi dhalik la ayatin likulli sabarin shakur. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, aya ya 5 ndani ya suratu Ibrahim, ya kwamba walaqad arsalna Musa biayatina, ya kwamba na tulimtuma Musa biayatina, kwa miujiza yetu, an akhrij qaumak, na tukamwambia watoe watu wako katika giza. An akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila nur, watoe watu wako katika giza na uwaweke katika mwanga, na uwaweke kwenye mwanga au kwenye nuru. Wadhakirhum biayamillah, na uwakumbushe kunako siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna fi dhalika, hakika katika hayo, la ayatin likulli sabarin shakur, na kwamba katika hayo kuna aya, kuna ishara, likulli sabar, kwa kila mwenye kusubiri, shakur, na akashukuru.
Hivyo namna hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala huwatoa waja wake katika giza na kuwaweka katika mwangaza, katika nuru kupitia mitume wake. Na namna hiyo ndivyo alivyomtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipowakuta watu wamezama katika giza la upotovu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaongoza kutoka katika giza hilo la upotovu na kuwaelekeza kwenye nuru, kwenye mwangaza. Salamullahi alaiha anaendelea kueleza katika hotuba hiyo akisema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pindi alipotumwa, basi alikuja na kuwaondoa watu katika matatizo mbalimbali ya upotokaji, matatizo ya upotovu yaliyokuwa yametanda katika nyoyo zao na yamezingira nyoyo zao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaja na kuwaondoa katika hayo matatizo ya nyoyo. Anasema salamullahi alaiha, wa kashafa anil qulubi buhamaha, ya kwamba na akawaondolea matatizo ya nyoyo, wajala anil absari ghumamaha, na akawekea pembeni vile vizuizi vilivyokuwa vimetanda juu ya macho yao, kiasi kwamba vizuizi hivyo vikawa vikiwazuia kuiona haki iliyokuwa bayana. Hivyo akaja na kuwawekea mbali hivyo vizuizi, na hatimaye wakawa katika mtazamo uliokuwa sahihi, wakapata mwangaza uliokuwa ni sahihi, na wakaondokana na vizuizo hivyo vilivyokuwa vikiwapelekea kutumbukia katika giza la upotovu. Waqama fi nnasi bilhidaya, anasema salamullahi alayha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasimama baina ya watu bilhidaya, kwa uongofu. Wa anqadhahum min alghiwaya, kisha sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaokoa watu kutokana na giza la upotovu, akawaokoa watu kutokana na upotovu waliokuwa nao kabla ya kutumwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wabasarahum min al-imaya, na akawatoa katika upotovu au akawatoa katika upofu wa nyoyo na kuwapa mwangaza na kuwaweka katika mwangaza. Wabasarahum min al-imaya wahadahum ila dini alqawim, na akawaongoza kuelekea kwenye dini alqawim, dini iliyokuwa sawa. Wadaahum ila tariqi almustaqim, na akawalingania watu kuelekea kwenye njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, almustaqim, njia iliyonyooka. Ndugu zangu Waislamu, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuitekeleza vema kazi yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuifikisha ile risala, ule ujumbe aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukamilifu zaidi na akaufikisha kwa wanadamu, kilifuatia kitu gani kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Alifanya nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ndugu zangu, katika sehemu ijayo tutatambua kilichofuatia, na insha Allah tunakuwageni tukisema Allahumma ajil liwaliyika alfaraj. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.